والإخوة من أنواع الغلول tumesema ni al-ghulul fi al-ardh. Al-ghulul fi al-ardh imekuja fi hadithi Abi Malik al-Ashja'i عند أحمد، يعني في مسند الإمام أحمد رحمه الله بإسناد حسن أو بإسناد صحيح. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبو مالك الأشجعي أسمى سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، أو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعظم الغلول عند الله عز وجل ذراع في الأرض. أعظم الغلول، أعظم الغلول عند الله عز وجل ذراع في الأرض. غلول iliyo kubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile ghulul inayopita katika dhiraa moja ya ardhi. Hii ndio dhiraa ya ikhwan. Dhiraa min tarafi al-usbu' al-wusta, katika ncha ya kidole cha katikati hiki ncha ila al-mirfaq. Hii sehemu inaitwa dhiraa fi lugha. Na min tarafi al-usbu' al-wust, min tarafi al-wusta ila al-rusgh, ila al-rusgh, hii inaitwa shibr. Ahsante. Hii ni shibr na hii ni dhiraa ambayo ni kama inchi ngapi takriban? 12 au inchi ngapi? Haya, hakuna futi moja. Futi moja, futi moja inchi ngapi? 12. Asante. A'zamul ghulul, ghulul kubwa kabisa mbele ya Allah azza wa jal, dhira'un fil ardh, ni ghulul inayopita katika dhiraa moja ya ardhi. Thumma qala, kisha Mtume alayhi salam akasema, tajiduna ar-rajulaini jarain, mtawakuta watu wawili, jaraini majirani, fi ardhin, katika ardhi. Fi baadhi riwayat imekuja bil ma'rifa, fi al-ardhi, katika ardhi, au fi dar, au katika nyumba. Majirani, majirani ardhi kwa ardhi, au majirani nyumba kwa nyumba. Tumeelewana mpaka hapo? Fayaqtati'u ahaduhuma, mmoja katika majirani wawili akate min khatti sahibihi dhira'an, akate katika mpaka wa jirani yake kipande cha dhiraa akitie kwake. Fa idha qata'ahu, atakapofanya hivyo, atakapokata kipande cha dhiraa moja, na wao ni majirani nyumba kwa nyumba au ardhi kwa ardhi, ardhi zao zimepakana majirani, au nyumba kwa nyumba zimeshikana majirani, kisha mmoja akamkatia mwenzake sehemu ya dhiraa futi moja. Fa idha qata'ahu, ile futi moja atakayokata, tuwiqahu yawm alqiyama sab'a ardhin ila yawm alqiyama, au tuwiqahu sab'a fi sab'i ardhina ila yawm alqiyama, atadidimizwa mpaka katika ardhi ya saba ila yawm alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Tuwiqahu, atadidimizwa min ardhi, min sab'i ardhina, kutoka kwenye ardhi ya saba au mpaka ardhi ya saba. Ardhi ni saba ya ikhwan. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun. Ardhi saba, unadidimizwa mpaka kwenye ardhi ya saba ila yawm al-qiyama. Utaendelea hivyo kudidimizwa, ukiletwa juu ukididimizwa mpaka ardhi ya saba ila yawm al-qiyama, mpaka siku ya kiyama. Hadha dhiraa, hii dhiraa moja wewe umeikata ukaitia kwako, mpaka ambao wanasema surveyor, wewe mpaka wako unaishi hapa, unaishia hapa, ukaenda ukatengeza plan ikala futi moja katika ardhi ya mwenzio jirani, weka hii, ongeza tu, haina neno. Yule hajengi bana, mimi ndo najenga. Hajengi, nyumba yake iko vile vile ya mabamba na makuti. Kula, amwambie yule mwenye kujenga, akala futi moja hiyo. Haya, je, kuna watu ambao wanakula futi 3, futi 4, futi 5, futi 6, futi 10. Mwingine wala plot nzima. Atadidimizwa huyo kiasi gani? Futi moja ikhwan. Ngoja niwasomee tena pili. Tuhifadhi.
Sababu haya ni katika mambo mazito, majanga makubwa ambayo yameenea leo katika ardhi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo sisi tupigania nayo, tunaharibiana majina kwa ajili yake, tunaingiana katika uhasama kwa ajili yake, tunapelekana makotini kwa ajili yake, na watu paka wanauana kwa ajili ya hii ardhi ambayo halafu punde si punde watu wanaondoka, wanaiacha, wanakwenda kule chini. Jana ulikuwa ukiimiliki wewe futi ngapi mpaka futi ngapi, mita ngapi mpaka mita ngapi, baada ya masiku machache uko chini ya ile futi ngapi mpaka futi ngapi. Hadithi mara nyingine ya pili, akhrajahu al-Imam Ahmad bi isnad hasan min hadithi Abi Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Haya, a'zamu al-ghululi 'inda Allah 'azza wa jalla dhira'un fil ardh. Tumeona paka hapo. A'zamu al-ghululi 'inda Allah 'azza wa jalla dhira'un fil ardh. Tajiduna ar-rajulayn jarayn fil ardi au fid dar, fil ardi au fid dar, fayaqtati'u ahaduhuma min ardi, fayaqtati'u ahaduhuma min khatti sahibihi dhira'an. Mmoja katika wale majirani wawili amkatie mwenzake katika ile khat. Mtume ametumia khat kwa sababu ardhi na majumba yanakwenda na khat, yanakwenda na mipaka. Kuna mipaka ambayo inachorwa. Unaambiwa wewe nyumba yako inaanza hapa mpaka inafika hapa, hii ndio nyumba yako. Sasa unaambiwa wacha sehemu hii ya mwenzako ya jirani yako, na hii sehemu ya mwenzako na jirani yako. Leo anakuja Muislamu baada ya kuona ule mpaka ule, anakuja anajenga nyumba, anakwenda mpaka huku mwisho, anakwenda mpaka huku mwisho. Nyumba yake inaingia mpaka kwenye jiko la mwenzake huku, na hii huku inaingia mpaka kwenye pahali pa mwenzake kule ambapo hapasemeki. Mwisho kabisa dari lake linaangukia nyumba ya huyu, na dari la huku linaangukia nyumba ya yuko ndani ameingia. Sasa Mtume alayhi salam anasema yule atakayemkatia mwenzake dhira'an, dhira'an, futi moja peke yake, inchi 12, fa idha qata'ahu tuwiqahu min sab'i ardina ila yawm alqiyam. Sasa ikhwan, tuulizana, hii ni futi moja. Mtume anasema futi moja. Sasa wale ambao wanakwenda zaidi ya futi moja au na wala haimaanishi kwamba futi moja, haimaanishi usije ukaelewa kwamba kila inchi mbili haina neno, sababu inaanza hesabu inaanza futi moja. La ya ikhwan, hii Mtume anapiga mfano peke yake. Nchi moja tu kila unakwenda unabeba masuhulia yawm alqiyama, utakwenda kuulizwa ilikuwaje ili nchi moja wewe ukaongeza nchi moja peke yake. Wala usije ukafahamu kwamba aqal min dhalik jaiz, la, ma yajuz, ma yajuz. Kwa hivyo kuna masuhulia mazito ayu alikhwa amama Allah yawm alqiyama, masuhulia na hisab. Mwanadamu huwa mara nyingi hazingatii, anaghurika na dunia, anaghurika na hii ardhi, anaghurika na mapambo ya hii ardhi ambayo Allah azza wa jalla amesema ndani ya Qur'ani, wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Hii mata'ul ghurur ndio inayopeleka watu mbio leo, mbio sana, mpaka wakaingia katika, kama ni haki yako masala mengine. Hatuzungumzii kitu ambacho ni haki yako, lakini tunazungumzia masala yale ambayo baadhi ya watu wanaingia ndani yake, wanakwenda mpaka kufika katika daraja au katika hali ya kuchukua mali za watu dhulman wa udwanan, dhulman wa udwanan. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala as-salama wal afiya min dhalik.